Ni programu nzuri na inapaswa kuungwa mkono na serikali kupita maeneo mbalimbali kuwajenga vijana, kwa sababu vijana wengi wanaposoma wanakuwa na mentality kwamba mimi nikitoka chuoni nikaajiriwe, mimi niombe. Twende tukajijenge katika dhana za kujiajiri. Mimi nimemaliza chuo nikawa niko mtaani nafanya shughuli zangu, lakini baadaye na harakati tunazozifanya imempendeza Mheshimiwa Rais leo nije niwe mkuu wa wilaya. Tunapozungumzia dhana ya kumkomboa Mtanzania, si dhana ya vijana kukusanyika na kuilaumu serikali. Sisi ni namna gani vijana tunakusanyika, tunaona fursa na kuitaka serikali sasa through fursa tulizoziona inaweza kwenda kuweka mazingira rafiki ili kuweza kutusaidia sisi kuweza kujiajiri. Nadhani hii, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuunganisha nguvu zetu kama Watanzania na hasa vijana. Na vijana wa kileo, mimi natamani sana vijana wa kileo tusijikite kwenye vyama vya kisiasa, tujikite kwenye utaifa wetu. Tuache kuimba vyama, tuache kuimba uharakati. Harakati pekee zitakazotupendeza ni harakati za kulinda uhuru wetu, kujenga uchumi wetu kama Watanzania, kuona kwamba sisi ni wasomi, sisi ni vijana, tunatumiaje usomi wetu kuijenga nchi yetu.
Kwa na vijana zaidi ya 1200 ambao wameshiriki kwenye tamasha kuweza kujifunza kutoka vyuo mbalimbali vya Morogoro. Tanzania kupitia tamasha hili la Nje ya Box Youth Talk imeendelea kuwa kinara wa kuwasogeza vijana karibu na fursa mbalimbali za kazi, masomo, mafunzo, lakini pia na elimu ile ambayo hawaipati darasani. Ni kongamano ambalo linawakutanisha vijana na wadau mbalimbali wa maendeleo kuweza kuwapa taarifa za kuwafanya wafikiri nje ya mfumo wa kawaida wa elimu, na ndio maana tumeliita kongamano la Nje ya Box Youth Talk. Kwa mpango tulionao kwa mwaka huu ni kufikia mikoa mitano ambayo ni Morogoro, Dar es Salaam, Mwanza pamoja Dodoma pamoja na Iringa. Ila matamanio yetu makubwa ni kuweza kufanya kwa nchi nzima. Changamoto yetu kubwa wakati tunaandaa matamasha ya namna hii kama tuliofanya leo, changamoto ya kwanza kubwa ni swala la fedha. Si kuweza kufanya haya tunategemea wadau mbalimbali kutusapoti, kutushika mkono ili tuweze kufanya. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau kutuunga mkono, sio lazima tu kwa fedha, hata kwa mawazo. Namna gani tunaweza tukafanya kwa ukubwa zaidi ya hivi tunavyofanya ili tuweze kuisaidia serikali na kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi. Lakini pia wito wetu kwa serikali, hasa kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ni kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kutumia tamasha la Nje ya Box kuunganisha na vijana platform ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Waziri Nanauka, kuweza kushirikiana naye na kuweza kuhakikisha tunafikia makundi yote ya vijana katika nchi nzima.